Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa karibuni, karibuni tena leo kwenye kipindi chetu cha Verse by Verse Bible Study. Leo tunaenda kuchambua kitabu cha Matendo ya Mitume 7.
Asante dada Pam. Kama alivyosema CEO, leo tutaendelea na nimegawanya katika haya makundi haya. Nimegawanya katika sehemu hizi tano na tutaendelea kama Roho Mtakatifu atakavyotufundisha. Last week tulifikia pale mahali ambapo tulikuwa tunaendelea na Stefano ameletwa mbele ya Sanhedrin, kwa hivyo anazidi kujieleza. Kwa hivyo wale ambao mlikosa kusikiliza last week, mtakwenda kwenye YouTube, mtakwenda kufuatilia na mtajua ni wapi tulipofikia. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Kwa hivyo dada Pam, nitashare screen yangu alafu nitaomba utakwenda kusoma hiyo 30 mpaka 36, alafu tukimaliza tutakwenda utaendelea na discussion kama kawaida.
Kwa nakwenda kusoma kama ilivyoandikwa. Hata miaka 40 ilipotimia, malaika wa Bwana akamtokea katika jangwa la mlima wa Sinai katika mwali wa moto kijitini. Musa alipouona akastaajabia maono yale, na alipokaribia ili atazame, sauti ya Bwana ikamjia, mimi ni Mungu wa baba zako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akatetemeka asithubutu kutazama. Bwana akamwambia, vua viatu miguuni mwako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Yakini nimeona mateso ya watu wangu waliomo Misri, nimesikia kuugua kwao, nami nimeshuka niwatoe. Basi sasa nitakutuma mpaka Misri. Musa huyo waliyemkataa wakisema, ni nani aliyeweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mwokozi, mkombozi, kwa mkono wa yule malaika aliyemtokea katika kile kijiti. Huyo ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri na katika bahari ya Shamu na katika jangwa muda wa miaka 40. Neno nimemaliza mpaka 36. Karibuni. Basi asante sana. Wapendwa, kama utaratibu wetu ulivyo, karibuni sana kwenye kuchangia. Kwa mtu ambaye anataka kuchangia anaweza akanyoosha mkono. Kama kwa sababu yoyote ile utashindwa kunyoosha mkono, unaweza tu kuongea pale ambako mtu mwingine haongei. Na naomba sana sana, kama pointi yako imeshaongelewa, naomba usirudie tafadhali, kwa sababu muda tunavyojua wote sio rafiki sana, tuna lisali moja tu. Kwa hiyo nasisitiza kama una pointi imeongelewa, naomba usirudie tena. Karibuni, karibuni wapendwa. Naona karibu dada Razia, naona labda ungeendelea. Kama kuna mtu ana point anaweza akafanya akanyosha baadaye. Karibu.
Dada Pam, thank you very much. Kwa hivyo naomba tutaendelea hapa, na kama tunavyoona hapa kikubwa zaidi ni kwamba anajaribu tu kuelezea kwamba ni jinsi gani ambavyo hawa wana wa Israeli walivyo wanaelezea kuhusu miaka 40 jinsi ambavyo walitembea huko jangwani na mengi ambayo yalitokea huko. Kwa hivyo okay, kwa hivyo kitu ambacho tunachokiona hapa kimsingi ni kwamba hapa inaelezea kuhusu jinsi ambavyo huyu Musa ambaye ni nabii aliyetumwa kuwaokoa Israeli, ambapo tunaona pia katika hii habari pia iko kwenye Mambo ya Nyakati hiyo Nyakati 15 na 18 ambapo anasema kwamba Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni. Hapa anajaribu tu kuongea kuhusu Musa, yani kama nafasi yake, lakini pia anamuongelea pia na Yesu, kwa sababu na Yesu pia ni nabii, lakini nabii mkubwa zaidi ambaye atakuja baadaye. Kwa hivyo hapo inaonyesha kwamba huu ni katika mpango mzima wa Mungu, kwamba hichi kitu kilikuwa kimepangwa tangu zamani na kwamba yani ni process. Kwa hivyo yani wako tu katika mchakato. Na kingine pia tunachokiona, tunaona kama nilivyosema kwamba Yesu ni nabii mkubwa zaidi aliyetumwa kukomboa mwanadamu toka kwenye kifungo cha dhambi. Kwa hivyo hapa Musa alikuwa anaelezea nafasi yake, yeye alitumwa kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, na baada ya kwake yeye Yesu. Kwa hivyo tunaona kwamba wote ni wakombozi, lakini Yesu amekuja kukamilisha jukumu ambalo Musa alifanya. Musa alikuwa anakaimu. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anafanya tu kwa stage. Kwa hivyo Musa alifanya sehemu yake na Yesu naye anakuja kufanya sehemu yake. Na kingine tena tunachokiona, tunachojifunza ni kwamba Mungu anamtokea Musa baada ya kujaribiwa. Kwa hivyo kujaribiwa. Kwa hivyo tukijaribu kuangalia kimsingi maisha ya Musa yamegawanywa kwenye mafungu matatu ya miaka 40 40. Kwa nini miaka 40? Wanasema miaka 40 ni miaka ya mtu, kwamba yani wastani, yani most productive life, yani maisha yale ambayo unakuwa mwanadamu una nguvu ya kufanya kazi. Kwa hivyo katika vipindi miaka 40, kwa sababu hata watu wanaposema wanasema 40 ndio your best years. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Musa baada ya kujaribiwa, yani tunaona Musa tunaona hapa ni kipindi cha maandalizi, kujaribiwa, toba, na pia ni kama kusubiria, yani kama umeajiriwa kazi unapewa miaka hiyo 40 hiyo kuangaliwa, je, utafanyaje kazi, na pia kufanya kazi, na pia ni muda wa kutakaswa, kuweza kutengenezwa jinsi ambavyo Mungu anakutaka ili uweze kutumika vizuri zaidi, na pia ni wakati wa kubadilishwa. Kwa hivyo hapa tunaona katika hayo mafungu yote, kwa mfano tunaona kwamba katika miaka 40 ya kwanza Musa alizaliwa, na baada ya kuzaliwa akafichwa nyumbani kwao mpaka miezi 3. Baada ya hapo akachukuliwa na binti Farao. Kwa hivyo akapelekwa kwa binti Farao, akatunzwa, akafundishwa elimu ya Misri, akafundishwa utawala, ujasiri kwa Farao. Yaani yote haya yalikuwa ni maandalizi, kwa sababu Mungu alikuwa anajua Musa atakuwa ni atakayekuja kuwakomboa na kuondoa wana wa Israeli. Na ili aweze kufanya hivi alihitaji kuwa na hii elimu, kwa sababu alikuwa Misri, ilibidi ajue mentality, ajue culture, ajue customs, aweze kuwaelewa wa Misri, ili yeye, kwa sababu yeye ndio atakuwa ni kiongozi, kwa sababu huko mbele tunapoangalia maisha ya Musa, ilibidi aende akanegotiate na Farao. Una negotiate vipi na mtu kama hujui? Kwa hivyo yani ilibidi apate hii elimu yote ili awe katika the same level, waelewane na Farao. Lakini kama angetolewa tu mtumwa aende akasimame mbele ya mfalme, hakuna mtu ambaye angemuelewa. Kwa hivyo na sisi katika maisha yetu ndivyo ambavyo Mungu anapeleka katika different stages kwa ajili ya kutuandaa katika kazi, katika huduma na katika wito aliotupatia. Kwa hivyo miaka 40 hiyo tunaona ni kuandaliwa mpaka pale anapotoka ndio anakwenda kukuta wale wana wa Israeli wanapigana, alafu anajaribu kuwaamulia na kumuua huyo mtu ambaye alikuwa anawatesa. Alafu tunaona miaka 40 mingine ni pale baada ya kutoroka ilibidi aende Midian. Alivyoenda huko Midian ndio alienda akaenda akaoa huko na alikuwa mchungaji. Kwa hivyo hapa tunaona ametoka kutoka kuwa mtawala, amezaliwa kuwa mtumwa lakini mkombozi, akaenda akafundishwa elimu ya kumwandaa kwa ajili ya kazi yake. Anaenda Midian sasa, anaenda kufundishwa jinsi ya kuchunga kondoo, kwa sababu mfalme ni tofauti na kuwa kuchunga watu, kwa sababu Mungu alijua kwamba hawa watu wana safari ndefu, wana mambo mengi ya kufundishwa. Kwa hivyo ilibidi akamfundisha hiyo mentality ya kuwa kuhusu kuwa mchungaji, kwa sababu mchungaji kama Yesu alivyo ana huruma, inabidi awaelewe hao watu, atachunga kondoo. Kuna kondoo wenyewe, wengine wakorofi, wengine wazuri, wabaya. Kwa hivyo yani hii ilikuwa ni kumtransform Musa, yani kumwandaa, kwa sababu alikuwa ametoka kule juu, alikuwa na mentality ya ufalme. Kwa hivyo yeye anashushwa chini kama jinsi ambavyo Yesu naye alivyokuwa, alikuwa Mungu lakini alishuka akaja katika level yetu ili aweze kutuelewa na aweze kutukomboa. Kwa hivyo hapo ndio hicho miaka 40 mingine. Alafu na mingine akaitwa akiwa na miaka 40. Kwa hivyo akaondoka kule, ndio akaja sasa kuja kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri.
Kwa hivyo hiyo miaka mingine ya 40, yani anaitwa akiwa na miaka 80, na hiyo miaka 80 mpaka miaka 120 ndio kipindi kile chote cha jangwani. Na kitu kingine tunachokiona ni kwamba utii, Mungu alikuwa anamfundisha utii, kwa sababu Mungu anapokuita lazima utii, kwa sababu usipotii ukamuelewa huwezi kufanya kile kitu ambacho amekuitia. Kwa hivyo tunaona utii, aliambiwa vua viatu. Kwa hivyo na sisi pia Mungu anapotuita kama Musa ilibidi apitishwe, yani wazungu, yani kuna ile wanasema panel beating, yani unapelekwa unapigwa, kama hata shule unapigwa unafundishwa. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba alipoitwa aliambiwa kwamba avue viatu, kwa sababu unajua viatu ni vitu vingi ambavyo vinatutenga na Mungu, kwa sababu sisi hata kama sisi ni wanadamu kuna mambo mengi ambayo yanatukamata. Kwa hivyo aliambiwa atii ili na kuvua viatu ili tuweze kuvua. Mungu anapotuita inabidi atuondoe makando kando mengi, atuweze kubadilisha ili tuweze kumsikia, tuweze kumuelewa, kwa sababu Mungu yuko katika another wavelength na sisi tuko nyingine. Kingine tunaona kwamba Mungu anajitambulisha kwa Musa, anasema mimi ni Mungu wa baba zako. Kwa hivyo anasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amewatuma. Kwa hivyo hapa tunajua kwamba ijapokuwa alikuwa Mwisraeli na alikuwa na elimu yake, lakini Mungu ilibidi ajiintroduce upya aweze kumuelezea zaidi, kwa sababu unajua ili mtu aweze kukuelewa, kwa mfano afanye kitu lazima umpe instructions aweze kukuelewa, kwamba akisha kuelewa atafanya kazi vizuri. Kwa hivyo Mungu hapa alijaribu kujiintroduce kwa Musa katika njia ambayo yani in his nature, kwamba Mungu ni nani, kwa sababu ndio walikuwa wanajua na Mungu na Mungu aliwatoa huko kote, aliwaahidi, lakini hapa ilibidi amuelewe zaidi. Ndio tunaona kwamba hapa alikuwa anasisitiza kwamba his eternal unchanging nature and covenant keeping faithfulness. Yaani hapa alikuwa anasisitiza kwamba mimi ni Mungu wenu, mimi ni baba yenu, Mungu wa baba zako, kwamba mimi kuna ahadi niliwaahidi, kwa hivyo mimi ni yule Mungu yule niliyekuwa na baba zenu mpaka leo. Kwa hivyo hapa alikuwa anajiintroduce ili aweze kumjua. Kwa hivyo hapo wanasema kwamba kwenye Kihibru yani wanavyomuita Mungu ni Eye Ashe Eye, ambaye ni Mungu ambaye ni God, wanasema God self existence and natural nature. God is independent, unchanging, the source of all being. Yani hapa alikuwa anamuonyesha kwamba his power, his glory, his majesty, na kwamba yani kumuonyesha ukuu wake, utakatifu wake na uwezo wake, ili na kwamba yeye ndio mwenye mamlaka juu ya kila kitu. Kwa hivyo yani hapa alikuwa anajaribu tu kumuonesha kwamba yeye ni nani ili amuelewe. Kwa hivyo anavyomuelewa hivyo, hata anapoenda hata kufanya kazi anajua mimi nimetumwa na nani. Kwa sababu unajua kama sisi tunapojua kwa mfano watoto siku zote wanapo, hata ukienda kupigana, nakumbuka walivyokuwa wadogo, kwamba yani wewe unapojua una kaka zako unajua kwamba wana nguvu na babako ni very strong, unaamini kwamba hakuna mtu yote anaweza kukutisha. Kwa hivyo yani Mungu alikuwa anajaribu kumwambia, kwa sababu Musa alikuwa anajua kwamba huko anakoitwa, yani alijua kwamba nature ya hiyo kazi. Kwa hivyo ilibidi Mungu abadilishe mind yake, amweze kumpa that assurance, kuweza kumtia moyo kwamba huko ninakoenda, kwamba huyu anayenituma he's so powerful, kwamba na ni mwaminifu na ana nguvu, kwamba mimi nisiogope chochote. Na pia kutengeneza ile personal relationship, tujuane basi, kwa sababu unapomjua mtu ni rahisi hata anapokutuma, anapokuambia, unamsikiliza, unamuelewa. Kingine ni uwepo mtakatifu wa Mungu na nguvu ya kudumu. Kwa hivyo tulikuwa tunaona kuna ile burning bush, na ile burning bush yani ni moto ulikuwa unawaka, lakini kile kisiki kilikuwa hakiteketei. Hapa tunaona kwamba yani baada ya kuona hizo attributes za Mungu, ukuu wake, utakatifu wake, he's all knowing, yani he's above everything. Hapa tunaona kwamba ni kama sisi, kama katika maisha yetu tunapopita, tunapita katika moto, lakini hatuunguzwi kwa sababu Mungu yuko na sisi kuweza kutusaidia. Kwa hivyo hapa hii inatutia tu moyo kwamba mateso yapo, tutateswa, lakini hatuwezi kuungua. Ndio hiyo Isaya inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi kuwa na Seba kuwa kwa ajili yako. Kwa hivyo hapa kingine tunachokiona tu ni kwamba tu ni kusisitiza, yani just ku prepare him psychologically kwa whatever is happening huko mbele ya safari. Na kingine pia tunaona kwamba Mungu anasikia kilio chetu. Kwa hivyo yani baada ya miaka hiyo 400 kukaa, na Mungu alikuwa anasikia kilio cha watu. Kama last week nilivyosema, Mungu alikuwa anasubiri wakati wake ufike, Mungu alikuwa anasubiri waongezeke, Mungu alikuwa anasubiri dhambi za wale watu alikuwa anaenda kuwatoa zitimie, ili aweze kuwaadhibu, aweze kuwatoa. Kwa hivyo na pia Mungu siku zote tunavyokuwa tunapita tusinyamaze, kwa sababu siku zote nasema kwamba kuna huu msemo unasema when your destiny is being destiny yako inapo, watu wanaposema kitu kuhusu maisha yako usiseme, kwa sababu watu wanaweza kukusemea mambo ambayo yakawa ni mabaya kwako. Kwa hivyo siku zote tumwambie Mungu, tumuombe, tumuite. Amesema niiteni nami nitaitika, yani tumuite Mungu, tusinyamaze. Mungu anajua, lakini anasubiri tufanye. Usipomwambia Mungu, Mungu atakaa tu, atakusubiria. Ni kama maji ya glasi yakiwepo hapo, yapo hapo, kunywa. Usipokunywa utakufa na kiu na maji yako hapo. Na kingine tunaona kwamba Mungu anaweza kutumia mtu yoyote. Mungu alimtuma Musa. Kwa hivyo huyu Musa, yani God is not a respecter of persons. Yani tujiweke tayari kwamba Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote, hata wewe, kwamba alimtoa huko kwenye ufalme akamtuma. Kwa hivyo na wewe Mungu anapokuita, Musa hakuwa prepared, hakujua, lakini unapoitwa na Mungu usikatae. Kwa hivyo Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote, usijidharau ukasema oh, mimi kwamba sijui nimetoka wapi, sijui nimeokoka leo, sijui mimi ukwetu hata kaukoo ketu ni kadogo. Usiseme hivyo. Mungu anaweza kumuita mtu na kumtumia mtu yeyote. Na kingine tunaona kwamba Mungu anaweza kutumia chochote kutusaidia watu, signs na wonders, na jinsi alivyowavusha kwenye bahari ya Shamu, wanyama, yule punda pale alivyoongea. Kwa hivyo tuwe na open mind tunapoenda mbele za Mungu, kwa sababu Musa ilibidi awe na open mind, otherwise asingeweza kuelewa, kwa sababu kama tulivyosema hapo, his nature ya Mungu ni unfathomable, you cannot imagine him. Kwa hivyo tuwe tuna open mind ili Mungu aweze hata kuongea na sisi na kurelate na sisi. Okay, Musa anamtabiria Yesu, nimeshaisema hapa. Kingine tunachofananisha na Musa na Yesu, wote wako wanafanana, kwa sababu tunaona kwamba wote walikataliwa na Musa alituma kwa ajili ya Waisraeli na Yesu alituma kwa ajili ya Waisraeli na watu wote. Na pia tunaona kwamba Musa na Yesu wote ni wapatanishi wa agano, mediator of the covenant. Tunaona kwamba Musa yeye alipewa agano la kale kuweza kuwa reconcile watu na Mungu kupitia agano la kale, na pia tunaona kwamba Yesu na ni kwa ajili ya agano jipya, kwa ajili ya kipindi cha neema. Kwa hivyo hapa Stefano anawakumbusha na kuwasisitizia Waisraeli walivyomkataa Musa na nabii Yesu. Kwa hivyo anawaonesha tu kwamba anawaeleza hiyo background, lakini pia anawasisitiza kwamba bado wao wanazidi tu kumkataa. Okay. Haya, nimemaliza. Naomba tuendelee na hiyo session nyingine inayofuata. Dada Pam.
Unaweza ukaniwekea au nisome?
Yes, naomba usome na mimi naomba usome. Naomba usome.
Unaniwekea hapo juu?
Yes. Nakuwekea sasa hivi.
Yeah.
Kwa hivyo utasoma kuanzia hiyo 44 mpaka 54.
Au na Biblia, ngoja nisome tu kwenye Biblia yangu. Tasoma 44 mpaka 54. Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa, ya kwamba aifanyaye sawasawa na mfano ule aliouona, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaiingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Lakini Sulemani alimjengea nyumba. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema Bwana, au ni mahali gani nitakapostarehe? Si mkono wangu uliofanya haya yote. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ndivyo hivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua ninyi mlioipokea Torati kwa agizo la malaika msiishike. Niende mpaka 54 au ni 23?
Okay, umeanza kusoma ngapi?
44 mpaka 53.
Okay, sawa.
Ya, kwa sababu nadhani hii inaanzia ya nimeanza 44 mpaka 53.
Okay, sawa. Ni 44 mpaka 50, sorry, it's okay, lakini hamna shida.
Okay. Karibuni wapendwa, karibuni kama kawaida yetu. Ambaye anataka kuchangia, karibuni, mnyoshe mikono. Kama mtashindwa kunyosha, karibu, unaweza ukaongea kama pale unaona hamna mtu anaongea. Karibuni sana, karibuni tuchangie. Karibu dada Razia, naona kimya kidogo. Karibu sana, tuendelee. Samahani, kuna Kanana amenyosha. Karibu kaka, dada Kanana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tu niweke kapointi kamoja kadogo ya mambo ya disobedience. Tunaona hapa utii ni ishu kubwa. Anajaribu kulinganisha, Stephen anajaribu kulinganisha hii generation ya kwake sasa hii na wale waliopita, it's not different. Tunaona walikuwa wana waua maprophets ya wana persecute nani prophets, is still the same. Tunaona ni vitendo vile vile vinaendelea hata sasa, yani hii ni vitu ambavyo vinaendelea, ni tatizo kubwa disobedience. Nilikuwa tu nataka niweke hiyo point. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amina, amina, ubarikiwe sana.
Sawa. Okay, niendelee?
Endelea, asante. Endelea Sister Razia.
Okay. Haya, kwenye hichi kipengele nacho tunaona kwamba one minute. Haya, hapa tunaona kwamba Mungu yuko na sisi wakati wote. Kwa hivyo hapo inasisitiza kwamba hata tunapopita kwenye majaribu hapo, yani Stephen alivyokuwa anakipitia yani anavyopitia hiyo process yote alikuwa naye. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu uko pamoja na sisi siku zote, mahali anapokaa Mungu na umuhimu wake. Kwa hivyo hapa jinsi walivyokuwa anaelezea kwamba kwa mfano kama kipindi kile Musa alivyokuwa anawaongoza hawa wana wa Israeli, Mungu alikuwa anakaa kwenye hema. Kulikuwa na hilo hema ambalo Musa alikuwa anaenda kumconsult Mungu huko. Kwa hivyo Mungu anaweza akakaa mahali popote. Kwa hivyo kipindi hicho Mungu alikuwa anakaa kwenye hema kwa sababu asingeweza kumwangalia na Mungu asingeweza kuongea na wao direct. Kwa hivyo hii ni ishara, ni kama tunaona kwamba kuna ishara ya uwepo wa Mungu katika safari ya wana wa Israeli jangwani. Kwa hivyo na sisi katika safari yetu ya mbinguni Mungu yupo kila mahali. Inawezekana sometimes hata hatumuoni, lakini utukufu wake na neema yake na yeye mwenyewe yupo kutusaidia. Kingine tunaona kwamba Stefano anakosoa dhana potofu kwamba Mungu anaishi ama anafungiwa confined kwenye hekalu ama majengo yaliyojengwa na watu, bali Mungu anaishi moyoni, kwa sababu unaona kwamba hawa watu walikuwa sheria sana sana ni mambo ya mwili na kufuata sheria zaidi, lakini yani anajaribu kuwa broaden their mind. Kwa mfano unaona kipindi hicho ni kwamba ndio zamani walikuwa wanamtumikia, kulikuwa na hema, baadaye wakaja wakajenga hekalu ambapo wanaenda kutoa sacrifice na Mungu yuko huko, akitaka kumsikia Mungu anaenda huko. Na baadaye kipindi cha neema Yesu alivyokuja na akafariki akafufuka, kwa hivyo Mungu anakaa moyoni mwetu. Kwa hivyo yani anajaribu tu kujaribu kuwaambia, kuwa confine kwamba jamani, msiwe so rigid, lakini Mungu yuko mahali popote.
Ndio tunaona kwamba hiyo Isaya 66:1 inasema Bwana anasema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Ni mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Kwa hivyo yani Mungu mwenyewe he is powerful, yani he is everywhere. He is in the air, he is everywhere. Huwezi kumconfine Mungu mahali pamoja. Kwa hiyo tunaona kitu kingine kwamba Yesu ndiye hekalu la kweli na uwepo wa Mungu unakaa ndani yake. Kwa hivyo wao wenyewe walikuwa so adamant, walikuwa wanang'ang'ania tu hekalu lao. Na yani huyu Yesu alikuja, lakini sijui yani akawa anashangaa kwa nini hamuelewi kwamba Yesu ndio the original hekalu. Yani hivyo vitu mnavyovitafuta huko kwenye hekalu vyote vimewekwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo ndio kama hivyo akasema mfano tu, ndio maana pale walimsulubisha pale walivyosema kwamba nitalivunja hekalu na baada ya siku 3 nitalisimamisha. Kwa hivyo ni kuelewa tu kwamba wangejua hiyo dhana wala wasingekuwa na ugomvi. They were speaking the same language, lakini tu ni kwamba walikuwa hawaelewani. Alafu kingine ni kwamba ibada ya kweli haifungamanishwi na majengo, mahali, mifumo na taratibu za kidini, bali katika mahusiano ya kweli katika moyo, roho na mahusiano na Mungu. Kwa hivyo hii tu alikuwa anajaribu kubroaden kwamba tusiweke so much emphasis kwenye mahekalu, watu wanaenda kitakatifu na nini, lakini ibada ya kweli inafanyika kwenye roho, na kwamba roho yako inabidi iwe salama. Kwa hivyo hata kama ukikaa huku mkiwa na mahekalu mazuri, majumba mazuri, manyimbo mengi, lakini moyoni hamko sawa na Mungu, ibada ya kweli haiwezi kufanyika. Kingine ni kwamba alikuwa anawaonya kuhusu kuwa na shingo ngumu, mioyo na masikio yasiyotahiriwa. Yaani hao walikuwa ni wabishi, walikuwa wanamkataa Roho Mtakatifu kutokana na kiburi, mioyo migumu na kukataa kusikia na kubadilika. Kwa hivyo tu alikuwa anawaonya kwamba jamani, kwamba ni kweli hiyo ilikuwa ni dispensation ya Musa, lakini sasa hizi imekuja dispensation ya Yesu. Yesu amekuja kukamilisha. Kwa hivyo msiwe na muwe na open mind kumsikiliza Roho Mtakatifu, kwa sababu alisema kwamba nitakapoondoka nitawachia msaidizi. Kwa hivyo hii ni dispensation nyingine. Kwa hivyo ni vizuri wangeweza kuelewa. Na kingine alikuwa anaongea nao kuacha unafiki na kuheshimu sheria kwa nje na kuivunja moyoni kwa kumkataa Mungu, neno lake na kukataa wajumbe wa Mungu. Kwa hivyo hao walikuwa wanashika sheria kweli, yani walikuwa wanajiona wao ndio wenyewe, lakini katika kushika hiyo sheria walikuwa wanamkataa Mungu, wanamkataa Roho Mtakatifu na wajumbe wake. Kwa hivyo sasa sheria inasema ili uwe mkamilifu lazima uishike yote, lakini hao walikuwa kufanya bits and bits. Kwa hivyo na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa sababu Yesu alivyokuja amerahisisha mambo. Sio kwamba yani hatuishi kwa sheria, lakini tunaishi kwa neema, kwa sababu alijua kwamba masheria yote haya sijui masheria mangapi tusingeweza kuyakamilisha yote. Na pia anaongelea kuhusu umuhimu wa imani ya kweli na mahusiano na Mungu. Okay, kuhusu dini hapo. Kingine ni tutafakari na kuchunguza mioyo yetu dhidi ya kiburi, kujihesabia haki na kukataa kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na sisi pia inawezekana kutokana wengine hapa Injili imehubiriwa, lakini bado tunakataa, tunang'ang'ania tu kwamba dhehebu langu linasema hivi, mila na desturi yetu inasema hivi, yani Mungu hataki sisi hivi. Yani hapa Stefano alikuwa anajaribu kuwafundisha kwamba jamani, this is another dispensation, have an open mind, acheni hicho kiburi chenu, lakini mumfuate Mungu na mumsikilize Roho Mtakatifu. Asante dada Pam, naomba tusome hiyo 51 mpaka 53.
51 mpaka 53, sawa. 51 mpaka 53. Nitakwenda kusoma nitakwenda kusoma kama ilivyoandikwa, mstari wa 51. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake, mkamuua. Ninyi mliipokea Torati kwa agizo la malaika, msiishike. Amen. Karibu. Karibuni sana. Nimesoma hapo kuanzia 51 mpaka 53. Karibuni kama kuna mtu anajibu au ana swali au anataka kuchangia chochote, Karibuni, mnaweza mkanyosha mkono. Kama mtu anashindwa kunyosha, again anaweza tu akasema akaongea akachangia, iwapo hamna mtu mwingine anaongea. Karibuni wadada.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa tu nataka kurekebisha ile point nilikuwa naongelea before ya kuwa disobedient, inahusiana sana na hii mistari hapa tulioisoma ya kuonekana kwamba waliendelea kuwa persecute the prophets ambao Mungu alikuwa anawatuma.
Karibu. Ndio.
Sasa tunaona wanamfanyia vivyo hivyo Stefano. Kwa hiyo nilikuwa tunataka ku clarify ile point nilikuwa naongelea ni mistari hiyo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, ubarikiwe Sister Kanana, ubarikiwe, asante. Karibuni wadada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mimi najifunza kwamba hapa kuna mambo ambayo wakubwa tunaweza tukawa tunayafanya ambayo sasa na watoto wanayachukua, wanaendelea hivyo hivyo. Neno linasema walikuwa wenye shingo ngumu, wakawa wanampinga Roho Mtakatifu, akasema kama baba zenu walivyofanya. Kwa hiyo like niite sijui ni hiyo laana ya kumpinga Roho wa Mungu na kuwatendea vibaya watumishi wa Mungu ikawa carried on na kizazi kilichofuata, na wenyewe wakafanya the same. Kwa hiyo ina maana sisi tunatakiwa kuwa makini katika nini tunachorithisha sasa kwa watoto. Otherwise ina maana sasa ni neema tu wale watoto kuja kupata neema ya kumsikia Kristo na kuanza kutembea na Kristo, lakini kitakachokuwa kiko karibu nao zaidi ni kuchukua kile ambacho waliowatangulia walikuwa wamekibeba. Amen.
Amen, amen. Ubarikiwe sana Sister Belinda, asante kwa mchango. Karibuni wadada, kama kuna mtu ana mchango, ana swali. Karibu Sister Razia, tuendelee.
Amina, dada Pam, thank you. Thank you dada Belinda na Kanana. Ni kweli kabisa, wanasema kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Haya, tunaendelea. Kwa hivyo hapa tunaona mmeshasema hapo, sitaki kuongezea kuhusu shingo ngumu, mmeshaelezea. Kwa hivyo yote haya tulikuwa tunaona ni unafiki wa kidini huo na hatari yake mmeshaiongelea. Na pia alikuwa anaonya dhidi ya kiburi na kiburi hicho, kwa sababu wao walikuwa wanafikiri kwamba wanajua sheria sana na wanamjua Mungu, alikuwa anashika kweli sheria ya Musa. Kwa hivyo yani walikuwa utawaambia nini? Kwa hivyo wao wanajua. Unajua kuna watu wengine yani mioyo yao imejaa dini zao yani, kwa hivyo dini, mapokeo. Kwa hivyo hata umwambie vipi, yani hasikii kabisa. Kama hapo walivyosema dada Belinda kwamba yani umeridhishwa hichi kitu ndio hichi, hata mtu akwambieje huwezi kusikia. Alafu kingine tunaona kwamba kuwatesa imeshasemwa hiyo, sitaji kurudia tena. Na kingine ni kwamba kuongezea tu, waliwakataa, waliwasaliti na Yesu pia ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo yani hapa Stefano anaelezea kuhusu umuhimu wa kujua ukweli, sababu anasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Okay. Kingine tunaona kwamba kujua tu sheria za Mungu hakutoshi. Kuna umuhimu wa kuwa na imani ya kweli ni kitu na utii na kuishi sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu wao walikuwa wanajua sheria, lakini bado maisha yao bado yalikuwa hayako mazuri. Kwa hivyo hapa kuna umuhimu kwamba sheria peke yake haiwezi kutusaidia. Ndio maana Yesu alikuja kwa ajili ya neema. Kwa hivyo tujue neno, sio kulijua tu neno, lakini ulitendee kazi, libadilishe maisha yako. Ndio umuhimu, kwa sababu unaweza kuwa unajua, una quote, unasema, lakini je, hili neno limebadilisha maisha yako? Na kingine pia tutafakari umuhimu wa kuongozwa na Mungu, kwamba hawa watu inabidi waelewe, kwa sababu yani walikuwa so rigid, lakini anasisitizia tu kwamba tuwe open minded. Na yote haya ni kuhusu ugumu wa moyo, tumeshasema.
Kwa hivyo na kingine tunachokiona hapa ni swala zima la tunaona kwamba Mungu alivyokuwa hii tulipokuwa tunafanya discussion, tukawa tunasema kwamba kuhusu swala zima kwamba Mungu alivyowapitisha kwenye bahari ya Shamu ni kama aliwapitisha, yani kuwabatiza na kuwabadilisha, kubadilisha their mindset. Kwa hivyo ili waweze kujua kwamba huko wanakokwenda waweze kuwa na moyo mpya, yani waweze kuwa na mentality nyingine, lakini bado still tunaona walibakia kuwa vile vile kama baba zao. Na pia tunaona kwamba tuwe na mahusiano na Mungu, sio mahusiano na mtu binafsi, kwa sababu tunaona kwamba hawa wana wa Israeli tunaona kwamba walipoondoka, walivyoenda kwenye nchi ya ahadi, walibadilika walivyotolewa kule, wakaanza kumfuata Mungu, wakafurahi, wakasherekea. Lakini yani baada ya Musa kwenda kuondoka kwenda kuchukua hizo Ten Commandments, hawa ndugu walibadilika tena. Kwa hivyo yani hapa msisitizo ni kwamba tuwe na moyo yani tusiwe na moyo wa kubadilika badilika. Tumjue Mungu na tukae kwa Mungu, tusiwe vigeugeu kwamba na tusimtegemee mtu, kwa sababu watu wako kutusaidia, kwa sababu Mungu aliongea na mitume na baadaye akaja akaongea na sisi kwa kutumia Yesu. Kwa hivyo tuwe na mahusiano ya personal relationship na Mungu. Na kingine tunaambiwa kwamba tunapomjua Mungu, yani tuondoke kabisa, tusiwe tu kwamba tumempokea Mungu katika maisha yetu, lakini bado tuko Misri, akili zetu, fikra zetu bado ziko kule kule. Kwa hivyo inabidi tubadilike ndani. Na kingine kwamba tunaona kwamba walifurahia kazi za mikono yao, waliabudu miungu mingine. Kwa hivyo yani ni hapa pia unaweza kuwa so religious ukawa kwamba hata umwabudu Mungu tena, lakini unaabudu hiyo religion. Kwa hivyo pia hao wana wa Israeli walitengeneza miungu baadaye, lakini hao watu pia ni kama yani walikuwa so religious, hata sio Mungu tena, they were just doing something else totally different. Okay, tunamalizia dada Pam, twende hiyo ya mwisho.
Amen. Niende kuanzia 54 mpaka mwisho ya? Ya, nitasoma mstari, nitasoma kama ilivyoandikwa kuanzia 54. Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu, akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aitwaye Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Amen. Karibuni wapendwa, karibuni tujadili mstari wa huo niliosoma mpaka mwisho, 54 mpaka 60.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Boldness ya Stefano hapa tunaona jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Yesu alipromise, aliwaambia one of the promise ni kwamba when the Holy Spirit comes atawapa boldness ya kuweza kuongea. Tunaona jinsi yani tunajua Stefano alikuwa ni mtu sio mkubwa. Sasa tunaona boldness aliyosimama nayo kuweza kusema yale aliyosema yote from the beginning to the end. Anawapa historia nzima ya if you like the Old Testament. Yani amepata boldness ambayo it's not man's doing but it's just God. Kwa hiyo tunamuona sasa hapa katika jinsi anavyosimama pia katika ile placement ya kusema kwamba kama jinsi Yesu alivyosema wasamehe hawajui watendalo.
Yani kwa kweli it's amazing. Kitu kingine ambacho tunakiona pia ni kwamba Yesu alisema you will be persecuted.
Yeah.
Tunaona yale nayo yanatimia hapa kwa Stefano, kwa sababu amecarry the cross, yani is willing to say ambao watu hawataki kusema. Unaona wangapi sasa katika makanisa sasa hivi tunaweza tukasimama like this, tujiulize maswali, yani tujitafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Asante Sister Kanana, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nilikuwa na ukiangalia hii chapter 7 Stefano anavyoongea, Stefano anaelezea kitu ambacho tayari walikuwa nacho siku nyingi, kimeandikwa kwenye vitabu walivyokuwa wanasoma, na hao watu ndio wao wakina kuhani mkuu na waandishi na nani, so ni watu ambao you expect kwamba walikuwa wanajua hizi taarifa, sio kwamba alikuwa anawaambia kitu ambacho walikuwa hawakijui, ila ni ile connection ambayo alikuja kuifanya kwamba huyo Kristo mwenyewe ambaye tulikuwa tunamsubiri ndio huyu sasa, ambaye tayari alivyokuja bado mkamsulubisha na kumuua. Sasa nikawa na yani nakumbushwa tu hapa ndani yangu kwamba kumbe tunaweza tukawa tuna Biblia hizi na kila kitu tunacho, tunasoma, lakini bado hatupati kile ambacho actually it is intended for us kulingana na wokovu ambao Mungu anataka tuupate, message ambayo anataka tuupate at a certain time. Kwa hiyo naona umuhimu wa kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu every time that we are reading the word of God, ili Mungu mwenyewe awe anatuongoza kupata kile ambacho anataka ukipokee. Sio, haimaanishi kwamba because you have it and you've been reading it basi umeelewa jinsi ambavyo Mungu anataka uelewe hilo neno. Na without knowing the word by ourselves, ni rahisi sana kuyumbishwa na mtu ambaye atakuja kutumia the same words alafu akakupeleka ambako siko. Amina.
Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana Sister Belinda. Na mimi naongezea tu hapo uliposema kupata kweli uongo. Mimi kwenye upande wa kusema ukweli habari ya Yesu, kwa sababu ni vizuri sana kuwa na uongozi wa Holy Spirit. Ndio maana huyu alikuwa amepata Holy Spirit na ni Stefano, kwa sababu uongozi wa Holy Spirit utakupa hekima, utakupa ujasiri, utasema ukweli, kwa sababu popote, yani utasema ukweli, ukweli utakuweka huru, hata kama kuna mateso unateswa, lakini as long as unajua kuna ukweli, naamini kabisa you'll be set free na Yesu atakupigania. Amen, amen. Karibuni kama kuna mtu mwingine ana mchango au swali, karibuni. Karibu Sister Razia.
Amen. Amen. Thank you. Very powerful insights.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Oh, nataka kuchangia, eh?
Amen, amen.
Sorry, nimeinterrupt. Yeah.
Karibu, karibu.
No, it's okay.
Roho wa Mungu ananikumbusha kitu hapa. Kuna ule mstari wa 54, waliposikia maneno wakachomwa mioyo. Wamechomwa mioyo, it's a good thing kwamba iliwachoma, kwamba ina maana message iliwagusa, lakini the outcome ya hicho ambacho kiliwagusa ndani ya mioyo yao kikawa yani negative niite labda, kwa sababu tunategemea kwamba unaposoma let's say neno la Mungu alafu moyo wako ukachomwa, ina maana most likely ukichomwa, ina maana unaenda against kile ambacho kimeandikwa pale, which means sasa hiyo ni wake up call ya wewe sasa to turn, to repent and change, go back.
Amen.
Lakini sasa hawa wakafanya the other way round, wamechomwa mioyo, lakini ndo wakamsagia meno na kuamua kumuua. Kwa hiyo Mungu atusaidie tunapopata message inayotuhusu kwenye neno la Mungu, basi atupe neema ya kutubu na amen.
Amen. Amen. Very good point kusema kweli, kwa sababu hata inatokea hata sisi kweli unavyosema inakuchoma, lakini pia hata saa ingine unamwambia mtu kitu kinamchoma, anakasirika, anakutukana. Kumbe ni kitu ambacho this is it, yani ukweli ni kama mtu anasema alirusha jiwe gizani, lililompata ndio yeye linamhusu. Kwa Kwa hiyo Mungu atusaidie sana pia na sisi tuwe na mioyo ya kupokea neno, hata kama umeambiwa na mtu mwingine, saa ingine sio hata kama umesoma kwenye neno, unaweza kuwa umeambiwa na mtu mwingine neno au mhubiri anahubiri, unasikia linakuchoma, kumbe saa nyingine ni kuomba, sio saa nyingine, all the time ni kuomba mercy na kuomba neema. Ndio kitu ambacho nasemeshwa na mimi, na kuomba tu neema ya kuweza kupokea hilo neno na kubadilika. Amen.
Amen.
Kama mna mtu mwingine, karibuni. Kama hakuna, karibu Sister Razia.
Amen. Thank you, Sister Pam. Okay. Haya. Kwa hivyo hapa tunaona ukweli wa dhambi, mmeshaisema hiyo. Mimi naongezea, nimsisitize tu kwamba mmeielezea vizuri Sister Belinda na CEO kwamba ukweli wa dhambi unasababisha. Mimi naongezea tu kwamba chuki, kwa sababu nyinyi mmeongelea kuhusu repentance, mimi naongezea kwamba hiyo repentance ni sawa, tunapaswa kubadilika kuwa watu wema, tukachukua hatua, lakini hawa chuki, kwa sababu unajua pia saa zingine ukweli unauma. Kwa hivyo viongozi walikasirishwa na maneno ya Stefano hapo. Kwa hivyo na sisi neno linapokuja, nakumbuka mchungaji wetu alikuwa anasema neno linapokuja ulichukue likusaidie wewe, sio anasema unalichukua ni kama unalichota hivi unalipeleka kwa mwingine, unamwaza hili neno linamfaa dada fulani, kaka fulani. Kwa hivyo siku zote neno linapokuja litu convict tubadilike. Na kingine tusimamie ukweli, mmeshasema mateso yapo na yatakuwepo, lakini tunaambiwa kwamba mtaifahamu kweli na ukweli utaweka huru, mmeshaisema hiyo. Na kingine ni uhakika kwamba katika mambo yote haya mmeongelea kuhusu swala zima la boldness, mmeongelea kuhusu hekima na ujasiri na kwa hivyo hapa mimi ni kuongezea tu kwamba Mungu unapokuwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kuwa na vyote hivyo na unaweza kusimama, kwa sababu usipokuwa na Mungu wakati wa shida mambo yanakuwa ni magumu, lakini unapokuwa na Mungu na Roho Mtakatifu, yaani unapokuwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kwamba unakuwa na huo ujasiri wote huo kuweza kusimama katika mambo yote hayo. Kwa hivyo tukumbuke tu kwamba katika kila kitu Mungu yupo, hata tuacha, hata ukamilifu wa dahari. Alikuwa na Stefano mwanzo mwisho, kuanzia mwanzo. Kwa hivyo na pia Mungu ametuahidi uzima wa milele, kwa sababu haya maisha hapa duniani ni ya muda tu, tunapita, tunatumika, lakini baada ya hapo kuna uzima wa milele. Kwa hivyo tubaki waaminifu kabisa katika mateso mpaka mwisho. Na kingine mmeshasema kusimama na Yesu, ukweli, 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 mmeusisitiza hapo, utetezi wake, yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho anamwongelea huyu Yesu kwamba jamani, sisi hatuleti dini mpya, hata sisi hatuwahubiri kitu kipya, tunamhubiri huyo huyo Yesu huyo mliokuwa mnamsubiria, huyo nabii ambaye ni mkubwa kuliko wote, Mwokozi ndio huyu hapa tunayemhubiria. Na kingine ni kwamba tutiwe moyo kwamba tunapopita, tunapokuwa na Mungu hata tuacha. Na kingine tunaona kwamba Yesu kuketi kwa Yesu anakubali ushahidi wa Yesu. Okay, tunakuta kwamba pale ambapo Stefano alikuwa walivyokuwa anampiga alikuwa anaona maono mawili tofauti, anaona maono. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mahali alimuona Yesu amesimama na kuna mahali alimuona Yesu ameketi. Kwa hivyo yani vyote hivi katika maisha yetu vinaashiria vitu tofauti. Kwa mfano Yesu kuketi kwa Yesu anakubali ushahidi wa Stefano kama hakimu kwamba yeye, sisi ni mashahidi, na sisi tunapokuwa mashahidi baada ya kufanya kazi, Yesu yeye ni hakimu wa mwisho. Kwa hivyo yani pale Yesu ameketi, yani anakubali kwamba ni kweli kabisa hichi nilichokutuma uende ukaseme ukafanye. Kwa hivyo mimi nakukubali kabisa. Kwa hivyo na sisi tuwe na hiyo boldness, kwa sababu Yesu yuko pale amekaa kume kwa Mungu, anatuombea na kukingia kifua, anatusupport, hatuko peke yetu.
Amen.
Na kingine tunaona kwamba upinzani mkubwa wa Injili na kifo cha kishahidi. Okay, tumeshasema hapa. Wengi watakufa katika wengine watakufa. Tunaona Stefano, tutaona hapo kwamba upinzani ni mkubwa, mmeshausema. Na kingine nimesema uzima wa milele, umuhimu wa msamaha jamani, kwamba hapa tunaona kwamba hapa kwanza ngoja niongelee kuhusu hii tumaini la uzima wa milele.
Kwamba anasema kwamba atakayekuwa mwaminifu mpaka mwisho. Yaani Mungu anataka tuwe waaminifu, tusikate tamaa, kwa sababu tulipoamini mwisho unakaribia zaidi. Kwa hivyo tutakufa, lakini kuna there is more, this is not the end, this is only the beginning. Kwa hivyo na hii hapa nikaweka Ufunuo 14:13. Watu wanapenda kweli kuitumia kwenye misiba, kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Unaona, kwa hivyo yani Mungu ana acknowledge kwamba everything we do it is not in vain. Kwa hivyo hata sisi ni heri tufe katika Bwana kuliko kufa katika vitu vingine, kwa sababu matendo yetu na kile tulichofanya kitatufuata na kuna faida huko mbele, tutapata na uzima wa milele. Na kingine tunaona kuhusu msamaha kwamba yani walimtesa, lakini alisisitiza msamaha, kwamba yani na sisi tufike mahali Mungu abadilishe mioyo yetu kwamba tuwe watu wa kusamehe, kwa sababu Yesu alisamehe, Stefano alisamehe. Sio rahisi yani katika kitu kama hicho uweze kusamehe, inabidi tu Roho Mtakatifu aingie ndani mwako, Mungu abadilishe, kwa sababu kama Yesu anaweza kusamehe, sisi ni kina nani hata tuweze kusamehe? Kwa hiyo tujifunze na sisi kusamehe. Na kingine tunaona upendo mkubwa, yani hata katika kifo na hata Yesu walikuwa the same, yani wanasema Baba wasamehe, hawajui wanachokitenda, usiwahesabie hii dhambi. Tunaona pia upendo na huruma za Mungu, kwa sababu alijua kwamba watu hawajui wanachofanya. Kwa hivyo hakutaka kuwaombea hukumu, lakini aliwaombea kwamba Mungu wahurumie na uwasaidie. Tunaona kwamba akapiga magoti akalia kwa sauti, Bwana usiwahesabie dhambi. Akiisha kusema haya akalala, na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Kwa hivyo upendo, jamani, upendo huu tunaweza kupata kwa Yesu tu, ndio anaweza akatubadilisha kwamba hata tunapopita katika magumu bado we are still smiling, bado we are still forgiving. Na kingine ni uaminifu na gharama ya kusimamia katika imani. Tutalipwa kwa sababu watakaosimama mpaka mwisho watalipwa. Na pia tunaona kwamba shahidi na jasiri, mmeshasema hiyo. Nyote mmeshasema hiyo point. Na kingine hapa tunaona kwamba hao ndugu walikuwa ni vipofu wa roho na hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawamjui Mungu. Na tunaona kwamba kama wangemjua Mungu hao watu wasingeweza kuingia katika hiyo opposition yote. Na katika mambo yote hao wanaofanya, sometimes huwa tunawalaumu watu kwamba hatuwaelewi, lakini kama tukiwaangalia kama Yesu anavyowaangalia, hatutawaona watu wanaotutesa kama maadui, lakini tutaona kwamba ni watu ambao wanahitaji msaada, wanahitaji neema, wanahitaji kusamehewa. Kwa sababu tunaona kwamba hata Paulo hapa, kama ukisoma hiyo Warumi 9 mpaka 11, unaona hata Paulo yeye alikuwa amekaa pale kando pale, amewashikia nguo ili waweze kumpiga mawe Stefano. Kwa hivyo huu wote ni upofu, na Roho Mtakatifu tunapookoka ndio anaotoa huo upofu, na tunapompokea Mungu tunatolewa huo upofu, tunaweza kuona, kwa sababu wao waling'ang'ania dini, wakang'ang'ania sheria, lakini kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hizi sheria na dhambi inapofusha. Hapa kuhusu Paulo kama shahidi, kwa sababu anasema kwamba hakuwa shahidi, hakuwa na mamlaka ya kumpiga. Kwa hivyo kama angekuwa kwa mila na desturi za Waisraeli ni mpaka uwe shahidi ndio unaruhusiwa kutupa mawe kumpiga. Kwa hivyo yeye Paulo, yeye kipindi hicho yeye alikuwa bado kabisa hakuwa shahidi, na alikuwa amekaa tu kando kuweza na macho yake alikuwa hajafunguliwa, ndio maana alikuwa hata na yeye anafurahia ateswe, apigwe na kadhalika. Nimeshasema. Kwa hivyo Wayahudi bado wamefungwa macho, kwa hivyo wanahitaji neema. Kwa hiyo na hata sio Wayahudi peke yake, lakini hata watu wanaotuzunguka, kwa sababu unawaza huyu Yesu ni mzuri sana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yaani ukiangalia attributes zote za Mungu, they are so nice, kwamba kwa nini hao watu hawaoni hivi? Kama Stefano alivyokuwa anawashangaa, yani inakuwaje kwamba nyinyi yani hamuoni hichi kitu? Kwa nini hamumuoni Yesu? Kwa nini hamumuelewi? Kwa nini mnatuona kwamba sisi ni watu wabaya wakati sisi ni tunaleta kitu kizuri, hichi ni kitu kizuri? Kwa hivyo unakuta kwamba dhambi inafunga macho kwamba huwezi kuona vitu vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu afungue macho ya hao watu wanaotuzunguka waweze kuelewa hii neema. Mwanzo wa mateso na kuenea kwa Injili. Kwa hivyo jinsi walivyoteswa Injili ndivyo ilivyoenea. Na kingine tunaona tumeshasema.
Kutiwa moyo. Kuna zawadi baada ya kumaliza kazi tutapewa zawadi. Na kingine tumwamini Mungu ambaye yuko tayari kutupokea. Kingine ni kwamba sometimes tunaweza tusielewe mpango wa Mungu, kwa sababu Steven hakuelewa. Hata kama ni wewe na mimi tusingeelewa kwamba unakumbuka jinsi alivyokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alivyokuwa anatenda mambo makubwa na miujiza. Yani, how do you kill somebody like that? Kwa sababu huyo ndio anapaswa kuwa ni mtu mzuri, upasi kumuua. Lakini hapa tumeona baada ya kufanya mambo mengi hayo, angeweza kusema jamani, Mungu, mimi Mungu nimefanya miujiza yote hiyo, yaani kweli Mungu naacha hao watu wanipige mimi mawe? Lakini tunapaswa kuwa na kumwamini Mungu kwamba yani kuna vitu vingine hata katika maisha yetu hatutaelewa, lakini as long as tunamtrust Mungu, tuamini kwamba Mungu ana kusudi zuri, Mungu ana mpango mzuri. Kwa hivyo yani tumwamini Mungu yani katika kila kitu, hata pale ambapo hatuwezi kuelewa kusudi lake na mpango wake, kwa sababu Mungu anasema ninawazia mambo mema. Kwa hivyo always tuwe na huo moyo kwamba Mungu, as long as Mungu amesema, sisi tufanye kile ambacho Mungu anataka sisi tufanye. Na kingine ni kwamba tufuate mfano wa Ibrahimu kwamba yani aliahidi amani, aliahidi hiyo ahadi mpaka yani mwisho kabisa. Tunaona kwamba hii ahadi ilikuwa passed from one generation to another, na hata Stefano anapokuja anawaelezea, anawakumbusha tu kwamba jamani, this is ni katika hiyo process. Kwa hivyo na sisi Mungu anavyotuamini, Mungu ametuokoa, ametupa ahadi kwamba sisi ni wana, sisi ni wafalme, na kwamba amesema sisi ni mabalozi. Kwa hivyo sisi tumwamini Mungu. God is a covenant keeping God. Chochote ambacho Mungu amesema, hata Abraham aliamini, hata kama hakuingia yeye katika hiyo ahadi, lakini aliamini kwamba as long as Mungu amesema watoto wangu watakuja kurithi. Kwa hivyo na sisi Mungu akisema na sisi tumwamini Mungu hata tusipoona, kwa sababu ahadi zingine ni sio za kwetu, lakini pengine ni za watoto wetu na vitukuu vyetu mpaka the fourth generation. Kwa hivyo as long as Mungu amekwambia kitu, hata ahadi isipotimia, tuwe waaminifu, kwa sababu huko nyuma tulivyosoma hakukanyaga hata inchi moja ya mguu, but he believed, na watoto wake waliingia katika hii the promised land. Kwa hivyo Mungu ni covenant keeping God na ni promise keeper. Kwa hivyo kingine kwamba tumeshasema tusiwakatae na pia imani zetu zisitufunge, yani uhusiano wa Mungu ni more important. Kingine pia ni tuwe na huruma na upendo, nimeshasema kwa wasiomjua Mungu. It is very easy kutupa mawe, yani kukondemu watu, lakini sisi wenyewe tukumbuke, sisi wenyewe tunajua Yesu alipotutoa kwamba hatukuwa wema sana, lakini ni kwa neema kwamba Mungu ametukomboa na Mungu ametutoa huko tuliko. Kwa hivyo na sisi tuwe sympathetic, tuwe na huruma, tuwaombee na tuendelee kuwaambia watu kama Stefano walimpiga mawe, lakini still bado alikuwa anawaambia. Kwa hivyo na sisi pia tuwe sympathetic na tuwahurumie watu. Na kingine pia kuthibitisha Yesu ni Mungu. Kwa hivyo hapa pia alikuwa anazidi tu kuwaambia kwamba huyu Yesu mlimsulubisha, mlikuwa muamini kwamba yeye ndio the promised one, lakini unaona kwamba anathibitisha kwamba anaposema alipo kwamba namuona Yesu amesimama, namuona Yesu ameketi, yani ni kuwadhibitishia kwamba it is true kwamba huyu Yesu ambaye mnayemkataa ndio yule yule aliyeahidiwa. Na kingine pia tunaona kwamba unaona Stefano, siku zote katika maisha yetu tufanye kusudi la Mungu lizidi matakwa yetu na mapendekezo yetu, sababu tunaona kwamba hapa Stefano alivyokuwa anapigwa mawe anafanywa nini, hakuomba aondolewe. Hata Yesu kuna kipindi alisema, Mungu ukiondoa hichi kikombe, but if it is your will, let your will be done. Kwa hivyo na sisi pia tuombe siku zote tunapopita kwenye raha, kwenye shida, kusudi la Mungu lisimame, sio tunavyotaka sisi, kwa sababu kusudi la Mungu ni kubwa na ni nzuri zaidi. Upendo na huruma utawale, nimeshasema Yesu yuko tayari kututetea tayari. Na pia tuwe na upendo na msimamo mkali hata kwenye upinzani, hii mmeshasema. Na tunaona kwamba mateso na majaribu ni fursa ya kuhubiri Injili. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu saa zingine ana create situations. Kwa mfano kama Steven asingeweza kupata audience kubwa kama hiyo, lakini haya mateso yake ndio alitengeneza hiyo fursa ya yeye kufanya nini?
Kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kuhubiri. Kwa hivyo na sisi hata mateso tunayopitia, whatever tunao pass through katika maisha yetu, tumwombe Mungu afungue macho yetu tuweze kuona hizo opportunities. Tusione tu kwamba ni mateso na shida. Mungu afungue macho yetu tu capture the moment, tuelewe the lessons na Mungu anachotaka kutufundisha. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nimemaliza.
Amen. Amen. Just 3 minutes. Imepita kidogo. Asante sana, Mungu akubariki. Naona kuna mkono, Sister Kanana, karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe. Asante Sister Razia kwa mafundisho mazuri.
Amin.
Kuna pointi moja ambayo umeiongelea kuhusiana na kusamehe. Kusamehe ni muhimu sana, ilikuwa inanikumbusha kuna vitu viwili katika Bible ambavyo vinasema kwamba you will not be forgiven, unforgivable sin. Moja ni kublaspheme the Holy Spirit, kumkufuru Roho Mtakatifu. Nyingine ni hii ya kutokusamehe. Yesu anasema usipowasamehe wengine mimi sitakusamehe. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya kuzingatia. Nilikuwa tu nataka niweke huo msisitizo kwamba anavyofanya Stephen tunavyomuona au Stefano ndivyo tunavyotakiwa tufanye wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Hata mimi imenigusa pia point ya kwamba tunapofanya kazi ya Bwana, ukiingia kwenye mateso usilalamike, kwa sababu kumbe unaweza ukaanza kusema mbona Mungu nakutendea hiki, mbona nafanya hivi, na mbona nakuwa msafi, mbona bado nateseka. Ukiangalia mfano wa Stefano kwa kweli, sidhani kama tumefikia hata robo hata chembe ya mateso ambayo aliyapata, lakini naamini Mungu atatupa ujasiri kwa chochote tutakachopitia katika kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana Sister Razia sana. That was very powerful. Nimejifunza, naamini kila mtu ametoka na kitu hata kimoja, viwili, vitatu, na vitaendelea kutubariki. Asante kwa muda wako na neema ya Bwana endelee kuwa nawe na familia yako. Asanteni sana wachangiaji wote, Mungu awabariki na wasikilizaji wote, Mungu awabariki na kwa ushiriki. Na tunaishia kipindi chetu siku ya leo.